Missing rib, my missing rib, yeah. My missing rib, my
Yes, ni aje?
Poa sana.
Unaitwaje?
Okay, I'm CYNTHIA.
Oh, nice.
Yeah.
Nice name. Where are you from?
I'm from Kajiado.
Kajiado.
Yeah, you?
So, okay, my name is Prince.
Yeah.
I'm from Nairobi.
Uh-huh.
Yeah.
Oh, nice.
Oh, thanks, thanks. You look good. Would you like to be the princess?
Thank you. Maybe kama unaweza qualify kuwa mtu nataka.
Okay, unataka mtu aina gani?
Okay, like maybe naweza jua tu tukiendelea kuongea maybe. Yeah.
You like tall guys?
Not so much.
Not so much.
Yeah. At least mtu size yangu tu hivyo.
Why? Wa size yako.
Yeah.
Oh. Wewe unaniona aje? Naweza kuwa type yako?
Yeah, actually, yeah, you can.
Okay, let's make a toast to that. As usual, ladies first. Okay, just to be my princess. Okay, what do you wear to bed? My guess is you wear a night dress to bed.
Yeah, exactly. And what about you? I can guess maybe you just sleep naked.
Ah, not always. I usually wear sweatpants.
Okay. Have you ever have sex in public? I guess maybe you have. Yeah.
You're wrong. So, I think you have not had sex in public. Am I right? So you have never had sex in public.
Yeah.
Okay, proceed. Okay, what do you really do when you need to relax? My guess is you listen to music because you look unakaa mtu anapenda muziki by the way.
Yeah, mi hupenda music. Sometimes maybe nikitaka kurelax, najiekea tu kangoma kangu hapo na nasikiza nikipumzika. Yeah, wewe? Naona like unapenda kwa kelele. Ukitaka kurelax unaenda kwa maklab ama?
Mimi nikitaka kurelax, I take a walk.
Mhm.
Napenda kutembea nikitaka kurelax. I know it's kind of weird because you relax when you're supposed to relax, supposed to take a break.
Mhm. How do you relax ukitembea?
Like ukitembea you meet new friends, talk to people.
That's not relaxing.
In my own way, I think it is.
Mhm.
Though I said it's weird, but that's what I do.
Nikijaribu kuona when you want to relax unatake a walk, si ndio?
Yeah.
Okay, like maybe ulikuwa na stress hivi nini about kitu fulani hivi, maybe girlfriend wako mmekosana kitu kama hiyo, utake a walk upatane na watu wawili wametembea. Si hiyo kitu itakukumbusha about your girlfriend and hiyo si kurelax juu bado una nini unafikiria.
Like ukipatana wawili wanatembea, you talk to them, you learn from them actually.
Uh-huh.
So walking really helps me.
Okay, have you ever broken someone's heart? Like nikijaribu kukuona unakaa kuwa na my ex-girlfriend karibu 10 huko. So
Kwani unaniona aje?
venye tu design tu na pia.
Mm.
Yeah.
So nakaa kuvunja watu roho.
Maybe nikijaribu kuona.
Okay, yeah. You are right.
Mhm.
Nimevunja watu kadhaa roho but not intentionally.
Mhm.
Nikuwa mwanaume.
Does kunini ku heartbreak mtu means that we ni mwanaume?
As a man, kuna vitu lazima zifanyike to prove your manhood.
Mhm. Mhm.
Like unaona sasa nyi madem, Mnapenda kucatch stuff less.
Mhm.
And I always like joking with ladies. And my girlfriend, wenye nimekuwa nao, wanachukia hiyo stuff sana. So wengi wanakasirikanga juu hiyo venye na interact na wasichana wengine, venye naongelesha wasichana wengine. I think their hearts get broken.
Okay, nikuulize, what are you planning ama unafikiria kufanya nini ndo usiendelee ku heartbreak more girls? Like umesema unapenda kuwa na mabeshte wengi wenye magirlfriend zako hawapendi. So unafikiria kufanya nini yenye ita-avoid hiyo?
Okay, I plan to keep boundaries with other ladies and stick to one.
Okay, what if the girl mwenye utampata akuwe the same with the other ones wenye uliwaacha?
I think up to now wewe unakaa different.
No, huwezi jua.
Ukaikawa siwezi jua.
Yeah.
Mbona I've talked to you for some time, but I think hatakuwa different. What's your favorite quality in a person? My guess is utapenda your favorite quality kwa msee ni msee caring na msee ako loving. Si wewe solo anakupenda but anapenda pia watu. Like generally anapenda watu.
Okay, that's exactly what I like. And me personally, sipendi mtu maybe wa kunificha ficha kitu. If iko straight, uniambie tu straight, not unipitishe makona hivi. Yeah, I'll appreciate. So that's what I like in, yeah.
Okay, na umesema unapenda mtu ako straight. I think straightforward, that's what hiyo ndio ulimaanisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
So my guess was unapenda mtu caring na loving. So nilikuwa wrong.
No, you're not wrong. Yeah, hiyo ndo exactly kitu unataka kwa mtu.
Oh, hiyo ndio kitu nataka.
Yeah.
Mbona unapenda mtu ako straight?
Okay, so sometimes unapata mtu anakudanganya eti nafanya kazi fulani, mi ni daktari nini, na kumbe mtu mwenyewe ni mwanafunzi comrade. So, I prefer mtu uniambie ukweli nione kama nitakupenda ama sitakupenda.
Oh.
Yeah.
So nataka tu mtu honest.
Yeah.
Okay.
What do you like most about yourself? Nikijaribu kuona, since uliniambia before umekuwa na magirlfriend, ex-girlfriend wengi, unakaa mtu wa kupenda madem sana.
Ah, yeah, you're right. I love ladies, but I love beautiful ladies kawe. Juu being around, not really beautiful, but supportive and beautiful person. Yeah, how to motivate.
So the girls you have been having before, they are not supportive?
They're really supportive. They were and very beautiful, by the way.
And why are they ex-girlfriends?
Like a lot happen and change is good. So changing and moving on and growing really helps people.
So how do you expect me of me being with you while you have said you like changing? Yeah.
I've changed a lot, so I think it's time now I relax and figure out who I am.
Are you sure you want to relax?
Yeah, I'm pretty sure. What makes you the happiest? I think ni kuona message ya Mubabas. Amekutumia hapo 100,000. Amekwambia spoil yourself for the weekend. So kwa hapo tu una figure out, should I go to Mombasa, Diani? Should I take my friends out to a party? Yeah.
Exactly. Actually, message ya M-Pesa nayo kitu hunichangamsha sana. Yeah, nikipata tu you have received. Mazee hapo vibaya sana.
Unabambika vibaya. Ah, juu hiyo story acha tukule chipo.
Okay, do you miss any of your exes? Since you told me uko na ma ex wengi, I think kuna kamoja tu, kamoja mwenye alikuwa anakutengeneza poa. And nikijaribu kuona, maybe una miss juu you look so unakaa mtu ana nini, ako na mafikirio. Ni ex unafikiria ama?
Kutengeneza poa unamaanisha aje?
Ku?
Kutengeneza poa. Umesema kuna mmoja alikuwa ananitengeneza poa, unamaanisha aje?
Okay, like Kuna tu yule mmoja, maybe ukimwambia babe come hivi, anakuja. Maybe anakubuyia ma surprises nini, ma gifts. Yeah. And then kuna yule tu mwenye anadepend tu na wewe, lazima tu mpe pesa ndio afanye kitu. But kuna yule tu mmoja amejitoa, anatumia hata pesa zake kufanya everything.
Yeah, nimekuwa na ma-exes kadhaa. Sitadanganya. I miss all of them. Like si ile kumiss like love, but I miss the moments we had with them, the good times and the memories. Yeah, I miss them really. But now I'd rather have them as friends.
Okay, na nikuulize. Ex wako for example akwambia anataka mrudiane, that favorite of yours, huyo mwenye unasema una miss, akukwambia mrudiane. Okay, utamjibu aje ama utafanya aje? You personally?
Like, kurudiana. It all depends venye tuliachana, tukuachana kwa ubaya. So kurudiana will be a great idea.
Okay.
We'd love to create more memories and time together.
I'm talking about your favorite ex. So, si unaelewa, kuna favorite na kuna wengine. This favorite of yours akikwambia anataka murudiane. Whether mliachana kwa ubaya ama mliachana vizuri, utakubali since she was your favorite.
Yeah, nitakubali. Nitakubali, siwezi kataa.
Okay, maybe hiyo time you have a current girlfriend na umempenda pia, utamfanya aje?
Kama niko na girlfriend na nampenda, there's no need to compromise things. I'd rather remain with my girlfriend. Yeah.
Oh, nice.
What about you? Unaweza rudia ex wako?
Okay, hapo ina depend na venye guy niko na yeye hapo hiyo time ananitreat. Kama ananitreat poa, siwezi, but kama ananitreat kama ex wangu alikuwa ananitreat more than him, definitely nitarudiana na yeye.
Definitely.
Yeah.
Nikuulize, so for example ule ex wako, you are married now, and then before you got married, you had a kid with your ex. Akirudi, unaweza acha bwana wako mwenye uko naye
Okay, maybe the best thing naweza mwambia hapo, kama anaweza taka kushughulikia mtoto wake, yeah, ashughulikie tu mtoto, tukue tukimtembelea na mtoto, kitu kama hiyo.
Akumtembelea?
Yeah.
Oh.
Not kutembelea story zingine, na pia hiyo ikiivana poa, hakuna shida since he was my happiness once.
Oh.
Yeah.
So answer yako ni yes, unaweza rudia ex wako.
Maybe.
Maybe.
Yeah.
Maybe unajua kwamba dem ni no. Dem akikwambia maybe unajua tu hiyo ni no.
See, ina depend. Ina depend. Yeah.
So maybe yako ni yes.
Ina depend sasa na situation itakuwa hiyo time.
Oh. What's the best advice you've ever received? The best advice yenye msee ashai kupea ni usipate ball.
Hiyo ni wrong. Hakuna mtu ashaini advice hivyo. The best advice I think I've ever received ni okay, nikiwa high school nilikuwa napenda kulala sana class. So my teachers were advising me niache kulala, nisome nini. Sikusikia. So venye nilienda kufanya form 4 nilipata results hazikuwa zinafurahisha mtu. So yeah, ikabidi nirudie.
Ukarudi.
Nikafuata ya advice yenye nilipewa before na venye nilirudia actually, yeah.
You passed.
Yeah.
Yeah, that's hiyo ni advice ama hiyo ni regret?
It's not a regret 'cause venye nilikuwa na advisiwa as in nifanye hivyo. So venye nilifanya nikapata kitu, yeah.
Different results. Oh, let's proceed.
Yeah. Are you a good kisser?
Nikijaribu kuona. Maybe you can.
I can. I can kiss.
Yeah.
But the question was, are you a good kiss?
Yeah.
So I'm a good kisser.
Definitely.
Nataka tujaribu. Should we try? Okay, someday we'll talk.
Okay.
We'll talk about that. But yeah, I think I'm a good kisser.
Uh-huh.
Yeah, that's what my current ex says.
Mm-hmm.
Yeah. What about you?
Okay.
Are you a good kisser?
Maybe.
Unapenda maybe. Are you a good kisser?
Okay.
Yes or no?
Okay, I don't know whether I'm perfect in kissing, but the best thing I like is kissing.
You love kissing.
Yeah.
Anybody or you are?
Not anybody, with my favorite person. Yeah.
Yeah, that's good. What do you think about our little date? Should we try it someday? Some other day?
Okay, maybe.
Maybe.
Yeah.
Okay, I'll take your number. Or maybe you should take my number.
Okay.
10 pekee. Here's my number. You can say Prince.
Okay, thank you.
Yeah. Out of 10, what do you rate our date?
Okay, actually, it has been nice. Yeah, nime enjoy. And okay, you are a very nice person. Yeah.
So what's the rating?
What?
What's the rating? What do you rate our date out of 10?
9.
9.
Yeah.
Oh, that's nice. But I'd go for a 6.
Okay.
Yeah, nice. It was nice meeting you.
My missing rib, my missing rib, yeah. My missing rib.